Mheshimiwa Rais, mimi ushauri wangu ni kweli nilikuwa upinzani kwa muda wa miaka 10, lakini kwa kukosa shukrani nikaamua kuhama. Mimi nikushauri, kwa kuwa Chama cha Mapinduzi ni chama tawala nchi hii na ni chama cha Mwalimu Nyerere, na wameamua kupita mapito Mwalimu Nyerere, Watanzania maelfu kwa maelfu wanakuunga mkono. Kwa kuwa unajua unakoenda, chapa kazi. Hizi kelele kelele hizi achana nazo. Leo tunazungumza habari ya Dar es Salaam ambayo ilikuwa tunazungumza katika masaa 4 hapa katika foleni kwenda Dar es Salaam, kwenda mjini. Mimi ni mbunge wa Ukonga. Ile flyover nilimsikia mbunge mmoja hapa anazungumza kwamba hatuwezi kula barabara. Nilitamani watu wa Ukonga wangemsikia, wangepiga mawe, kwa sababu tunakaa masaa 4 kwenda Posta. Leo foleni pale flyover imeisha. Tunazungumza habari ya barabara, Mheshimiwa Rais, barabara 8 haijapata kutokea. Haya yalipaswa yafanywe miaka mingi iliyopita, lakini kwa sababu watu walisikiza kelele kelele, na Waswahili wanasema kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Mheshimiwa Rais, piga kazi, tuko pamoja na wewe. Asanteni sana Watanzania.
Dar es Salaam oye! Niliona naye achomekee kidogo kwa sababu naye ni mbunge wa Ukonga, na katika wabunge hakuitwa hapa kuzungumza kwa niaba ya Ukonga. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, ndugu zangu wa Tanzania, nawapongeza sana wana Dar es Salaam kwa kufanikisha barabara hii, lakini nawapongeza sana Wizara ya Ujenzi kwa kazi kubwa ambayo mmefanya kwa kuifikisha barabara hii. Nampongeza sana kontrakta ambaye huyu kontrakta ndiye aliyejenga barabara ya kutoka Bagamoyo kwenda Msata, na amefanikiwa baada ya kutangazwa tenda, amepewa tena hii barabara ya njia 8 inajengwa na wazalendo. Nimuombe kandarasi ahakikishe barabara hii inakamilika kwa wakati na kwa standard zinazotakiwa za kimataifa. Tena ikiwezekana fanya kazi usiku na mchana ili barabara hii ikamilike mapema, kwa sababu Watanzania wanahitaji hii barabara iliyokamilika. Niwaombe vijana wa maeneo haya, tusilalamike vyuma vimebana. Ni wakati sasa wa kwenda kuomba kazi hata kwa mkandarasi huyu. Kama utapewa ya kuchimba mtaro, kama utapewa ya kuendesha greda, kama utapewa ya kukusanya kokoto, ukifanya hizo kazi chuma hakitakubana, utakibanua. Lakini niwaombe, wakati mtakapokuwa mnafanya kazi, msiibe vifaa vya ujenzi yakiwemo mafuta, kwa sababu mkandarasi atachelewa kazi, na kazi zenyewe, fedha hizi ni za Watanzania, ni za walipa kodi wa Tanzania wote wamechangia barabara hii ijengwe hapa. Ingeweza ikajengwa mahali popote katika nchi hii. Napenda pia niwapongeze TANROADS chini ya uongozi wa Chief Executive ndugu Mfugale pamoja na bodi ya TANROADS kwa kazi kubwa inayofanya. Huu mpango wa kuwa tunajenga barabara kwa fedha zetu uliasisiwa na Mzee Mkapa. Inawezekana watu hawaelewi historia yake. Mara baada ya